Kuna watu 802 ndio waliokuwa wamepewa ilani, ndio waliokuwa kwenye lile soko la awali lililovunjwa. Kwa hiyo kama kuna ambaye hajapata kibanda kwenye soko jipya wakati yeye ni mmoja kati ya watu waliostahili kupata, tunatakiwa tupate orodha yao. Hilo la kwanza. Na tuone ilani zao, tuzikague ni ilani original ama ilani fake. Maana mimi ninazo taarifa kwamba kuna watu pale jiji ukienda ukitoa mshiko wanakuandikia na ilani. Kwa hiyo kuna watu mjue mna ilani feki na kuna watu wenye ilani original. Mimi nitakachokifanya kwenye wale watu 802 nitapitia na Mr. Kibamba jina kwa jina, kwa sababu mliandikwa kwenye kitabu, jina kwa jina, jina kwa jina. Kama una ilani original uko kwenye kundi la kwanza la watu 802, lazima haki yako upewe.
Kuna watu walijaribu kuchezea hizi ilani. Walichezea hizi nini? Yes. Wakajua, labda walijua hatutarudi, lakini ya Mungu mengi. Jamani, picha zenu tunazo, saini zenu, daftari lile bichi la kuandika kwa mkono tunalo, liko pale, tutapitia hapa. Na ilani feki hizi hapa, hizi. Hawa wote hawa ndio watu wanaosumbua kutupigia kelele. Katika hali ya kawaida jamani, vyumba viko 1360 na ngapi? Na tano. Watu wetu wako 802.
Tunakosaje?
Tunagombana wapi? Yaani tunagombana wapi? Yaani kuna vyumba vya ziada 555. Tunagombana wapi? Lakini kanuni yangu ya kwanza ni kwamba wale wote 802 lazima wapate. Kuna jambo lilitokea baya, ngoja nikwambieni ndugu zangu. Mwenyekiti huyu na kushukuru na wajumbe wako wote wa soko. Kwenye hizi meza utaratibu tuliotumia, tulifanya engagement, yani tunaitana viongozi. Jamani, hapa nyie mko wangapi? 74 kwa mujibu wa zamani. Haya, meza zenu 74 hizi hapa, nendeni mkagawane. Hawakugawa watumishi. Hatukugawa, waligawa viongozi wenyewe. Kwa hiyo wakati tunatangaza kaombeni zabuni, wale wa hizi meza kila mmoja alikuwa anajua meza yake ipi.
Tangazo la mkurugenzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lilikuwa limetoa hiyo chumba cha wafanyabiashara wote kufanya maombi kwa maana ya wapya na wale ambao walikuwa hawakuwa wafanyabiashara kwa wakati huo kule soko kuu. Sasa na moja ya masharti yalikuwa ni kukata leseni, kukata leseni, lakini ili uwe na leseni lazima uwe na TIN, kwa maana ukadiriwe na ufanye malipo ya awali na uende ukalipie leseni vile vile. Na mchakato wa tenda umekwenda na majina yametoka. Sasa majina yale yamekuwa na aina zaidi ya moja. Kuna inayosema asipewe, kuna anayosema wamegongana, kuna wanaosema waingize katika mfumo wa Tausi ambao kimsingi mwanzo hatukujua, na hata wakati tunazungumza na mkurugenzi walituambia waliepusha hilo ili kusudi wawekwe kipaumbele. Tena mkurugenzi mwenyewe alikuwa anasema ili kusudi wananchi wake waweze kupata, kuepusha watu ambao wanaweza kutoka mbali ya Mwanza kuja kupata nafasi hizo kwa kutumia huo mfumo, aidha ni wa NeST ama ni wa Tausi. Mkurugenzi atajua. Kwa hiyo mkurugenzi, naamini mkuu wa mkoa, hapa ndo tunaona sasa kuna shida.
Mheshimiwa, kwenye meza tu walikuwa ni watu 534, maduka yalikuwa 184, migahawa ilikuwa 21, bucha zilikuwa 14. Jumla ni idadi ya watu Mfunguni walikuwepo watu 49. Jumla ikaleta idadi ya watu 802, na ndio waliopisha ujenzi na ndio waliopewa ilani na halmashauri ya jiji ikionyesha kuhama na tunakohamia. Lengo lilikuwa ni hili mheshimiwa, baada ya kupata wale waliopisha ujenzi, sehemu itakayobaki wao wangepata. Ndio lengo lilikuwa hilo.